Chuo Kikuu Cha Dar es Salaam kimemtunuku shahada ya heshima ya udaktari ya chuo hicho Rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki, ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wake wa kuhimiza umoja na mshikamano miongoni mwa nchi za Afrika. Sherehe za kumtunuku Mbeki shahada hiyo zimefanyika pamoja na ile ya kumsimika rasmi mkuu wa chuo hicho Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete na awamu ya kwanza ya mahafali ya 46 ya chuo hicho. Mwandishi wetu Anet Andrew ana taarifa kamili.
Ni maandamano ya wahitimu wa Chuo Kikuu Cha Dar es Salaam katika kusherehekea awamu ya kwanza mahafali ya 46 ya chuo hicho, ambapo zaidi ya wahitimu 6,000 wanatunukiwa digrii za awali, shahada, stashahada na vyeti. Kabla ya kuanza kwa kazi ya kutunuku vyeti, mkuu wa Chuo Kikuu Cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Kikwete, ambaye aliteuliwa kukiongoza chuo hicho mwezi Januari mwaka huu, anasimikwa rasmi.
Na ninapatia mamlaka, haki na stahili zote za wadhifa huu.
Mara baada ya kusimikwa kwa Dr. Kikwete, naye anamtunuku shahada ya udaktari wa heshima Rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki kama sehemu ya kutambua mchango wake katika nchi za Afrika, mpigania uhuru na mwanaharakati mashuhuri. Dr. Mbeki anakishukuru Chuo Kikuu Cha Dar es Salaam kwa heshima waliompatia kwa kutambua mchango wake na anaahidi kuendelea kusimamia mshikamano na umoja wa nchi za Afrika.
I'm indeed privileged to be standing here today to convey my heartfelt thanks to the Chancellor and the Council of the University of Dar es Salaam for the honor bestowed on me by awarding me the degree of Doctor of Letters honoris causa.
Upande wao wahitimu wa Chuo Kikuu Cha Dar es Salaam wanahimizwa kupambana na changamoto ya ajira kwa kutoogopa kujiajiri wenyewe. Anet Andrew, TBC, Dar es Salaam.